Maafisa wa afya ya kinywa kwa ushirikiano na Wizara ya Afya katika kaunti ya Nakuru wamefanya matembezi ya amani katika mji wa jiji hilo kuhamasisha umma kuhusu usafi wa meno na kinywa wanapoadhimisha siku ya afya ya kinywa duniani. Maafisa wamedokeza kuwa ipo haja ya wakazi wa Nakuru kujiepusha na maji ya visima kwani yana viwango vya juu vya kemikali ambazo ni hatari kwa usafi wa meno.
Dangers are that fluoride affects our teeth, they also affect our bones. People who take water with high fluoride levels are prone to dental fluorosis and also skeletal fluorosis. And studies also show that it affects the fertility of those people who take fluoride.
Brushing our teeth every day after meals, at least twice a day. Avoid eating sugary food, seeing a dentist every now and then. At higher levels, we are trying to encourage people to harvest water as it is fluoride free.
As Nakuru County to celebrate or observe this great day of oral health and Oral Health Day. And as community oral health officers, we are here to create awareness about this day and inform people how important is how happy life, how happy mouth leads to a happy life.